West TV.
Hujambo na uhali gani mtazamaji wa West TV, unatufuatilia popote pale ulipo. Ni siku nyingine ya tarehe 2 ya mwezi wa 7 mwaka 2024. Nikukaribishe tupate kuangazia magazeti yote yaliyoandikwa habari za kimichezo siku hii ya leo kitaifa na kimataifa, huku habari kubwa ikiwa ni usajili mkubwa nchini Tanzania, usajili mkubwa uliotikisa Afrika Mashariki na Kati, usajili wa Clatous Chota Chama kutoka ndani ya kikosi cha Simba na kujiunga na kikosi cha Dar Young Africans kuelekea msimu wa 2024 2025. Tutakwenda kuligusia hilo kwa undani zaidi. Tutakwenda pia kuangalia mifumo mitatu ambayo itambeba Clatous Chota Chama ndani ya kikosi hicho cha Yanga kuelekea msimu 2024 2025. Lakini pia tutakwenda kuangalia namna ambavyo kikosi cha Simba kitaathirika moja kwa moja kutokana na kuachana na Clatous Chota Chama, kutokana na kushindwa kumwongezea mkataba Clatous Chota Chama na kuendelea kuitumikia klabu hiyo kuelekea msimu mpya ambapo kikosi cha Simba kinahitaji marekebisho, kinahitaji maboresho makubwa sana ili kurejesha heshima katika ligi za ndani, lakini pia katika ligi za kimataifa. Lakini pia tutakwenda kugusia usajili wa Joshua Mutale ndani ya kikosi cha Simba ambaye tayari ameshasajiliwa na kikosi cha Simba na ameshatambulishwa na kikosi cha Simba, ukiwa ni utambulisho wa pili baada ya Lameck Lawi. Sasa ni Joshua Mutale, raia wa Zambia aliyekuwa akikipiga katika klabu ya Power Dynamos ya pale nchini Zambia. Lakini pia tutakwenda kuangalia namna ambavyo kikosi cha Yanga kinahangaika kumbakisha Aziz Ki pamoja na Pacome. Lakini pia bila kusahau ndani ya kikosi cha Simba tutakwenda kuangalia usajili mwingine ambao unakuwa ni mbadala wa Clatous Chota Chama. Clatous Chota Chama ameondoka, je, nani atakuja kuchukua nafasi ya Clatous Chota Chama ndani ya kikosi cha Simba na kwenda kukujuza hapa hapa. Kikubwa, kama bado haujawa miongoni mwa familia yetu hii ya michezo, haujachelewa, unaweza ukabonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha. Na tukianza na gazeti la Mwana Spoti, habari kubwa anakwambia wasia wa mwisho wa Manji Yanga Simba. Bana, bilionea wa klabu ya Yanga miaka kadhaa iliyopita Yusuf Manji amefariki dunia na msiba wake, mazishi yake yatafanyika Orlando kule nchini Marekani. Kile tunaweza kusema apumzike kwa amani Yusuf Manji, kwa sababu soka la Tanzania ameweka alama kubwa na Watanzania tutaendelea kumkumbuka. Na habari kubwa nyingine ni kumuhusu Clatous Chota Chama akiwa na sign mkataba ndani ya kikosi cha Yanga. Anakuambia Chama kiboko apangua umafia wa Simba da, sababu ya kutambulishwa asubuhi bila jezi yaelezwa. Bwana Clatous Chota Chama ameelezwa kwamba ametambulishwa ndani ya kikosi cha Yanga bila jezi rasmi ya kikosi cha Yanga, alikuwa akipigilia tu pamba zake. Sababu kubwa unaambiwa ilikuwa ni kupangua mipango ya klabu ya Simba ambao walikuwa bado wapo katika rada, walikuwa bado katika mazungumzo ya kumpa mkataba mnono aendelee kusalia ndani ya kikosi cha Simba, lakini Clatous Chota Chama akapangua mipango yao na kwenda moja kwa moja mitaa ya Jangwani na Twiga na kumwaga wino ndani ya kikosi cha Yanga. Kwa hiyo mtazamaji wa West TV, mpaka tunazungumza muda huu, msimu ujao kutakuwa kuna Pacome Zouzoua, lakini pia Stephane Aziz Ki, bila kumsahau Clatous Chota Chama katika timu moja hiyo. Kumbuka ni katika timu moja, na Yanga wanahitaji kutetea ubingwa wa NBC Premier League, lakini pia bila kusahau kombe la FA, lakini pia wana malengo makubwa kufika katika hatua ya fainali au nusu fainali michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Bana, hicho ndicho kinachoendelea kwa Clatous Chota Chama na kikosi cha Yanga. Tuandikie pia maoni yako katika sehemu ya comment juu ya usajili wa Clatous Chota Chama ndani ya kikosi cha Yanga. Unafikiri klabu ya Yanga itanufaika vipi? Lakini pia athari kubwa ambayo wataipata klabu ya Simba. Habari nyingine nakwambia leo Jumanne, 16 bora michuano ya Euro 2024, unaambia ni Romania dhidi ya Uholanzi majira saa 1 kamili usiku katika uwanja wa Allianz Arena, uwanja ambao ni uwanja wa nyumbani wa FC Bayern Munich. Lakini unaambiwa Simba mpya inakuja utamu, Simba mpya inakuja utamu baada ya kutambulishwa Lameck Lawi akitokea ndani ya kikosi cha Coastal Union na kujiunga na kikosi cha Simba. Sasa rasmi winga Joshua Mutale ametambulishwa naye ndani ya kikosi cha Simba kuelekea msimu mpya 24-25. Naambiwa utamu unakuja, utamu unakataa. Huyo ndiye Joshua Mutale ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Lakini pia tunakwenda kuangazia namna ambavyo kikosi cha Simba kinaendelea mpaka sasa. Unaambiwa gazeti la Ngurumo habari kubwa anakuambia Feitoto asajiliwa, ajisalimisha Simba Sports Club. Faisal Feitoto unaambiwa ndiye kituo kinachofuata kwa kikosi cha Simba katika usajili, kwa sababu mpaka sasa wanahitaji kuboresha zaidi kikosi chao na wao wanaona Faisal atakwenda kuwasaidia moja kwa moja. Na kiasi cha usajili wa Faisal, Azam FC walitaja kwamba ni kiasi cha shilingi bilioni 2 za Kitanzania. Kwa hiyo bilioni 2 za Kitanzania kikosi cha Simba kitaingia mfukoni na kumvuta Faisal. Lakini pia nikukumbushe dili la Faisal kujiunga na kikosi cha Azam ilikuwa ni mzunguko tu, ilibidi ajiunge na kikosi cha Simba moja kwa moja, lakini wao wakaona ngoja apitie mlango wa Azam FC. Kwa hiyo Faisal unaambiwa ajisalimisha Simba kuelekea msimu wa 24-25. Lakini habari nyingine kubwa nakwambia Mo sasa kaamua mrisi wa Chama, huyu hapa ana rekodi ya kutisha kwa upigaji pasi, anatumia miguu yote bana. Huyu jamaa unaambiwa ni balaa. Huyu jamaa ameshafunga magoli 12 katika ligi yao huko nchini Ghana, lakini pia amepiga pasi za mabao takriban 9. Huyu anaitwa Ahoua ambaye ni MVP wa nchi ya Cameroon. Unaambiwa huyo ndio atakayekuwa mrisi wa Clatous Chota Chama katika eneo hilo la namba 10, lakini pia winga ya kushoto, winga ya kulia, kwa sababu nikukumbushe tu Chama alikuwa na uwezo wa kucheza winga ya kushoto, winga ya kulia, lakini pia katika eneo la namba 10. Unaambiwa mrisi wake ndio huyo Ahoua ambaye anapiga miguu yote, lakini pia alikuwa MVP katika nchi aliyotoka. Na unaambiwa sikia kali kutoka Simba ni Joshua Mutale rasmi ndani ya nyumba, yani ndani ya Simba Sports Club. Joshua Mutale yeye ni raia wa Zambia aliyekuwa akikipiga katika klabu ya Power Dynamo, ameshatambulishwa rasmi na kujiunga na kikosi cha Simba. Atakuwa sehemu ya kikosi cha Simba kuelekea msimu 24-25. Unaambiwa ameshapewa welcome ya pili baada ya Lameck Lawi. Lakini beki roho mbaya anaswa Simba. Huyu bana ni Idumba Fasika ambaye alikuwa akipiga katika klabu ya FC Saint Eloi ya pale nchini Kongo. Naambiwa kashanaswa na kikosi cha Simba kuelekea msimu wa 24-25. Atakuja kuchukua moja kwa moja nafasi ya Henock Inonga Baka. Lakini Fasika Idumba unaambiwa atachukuliwa kwa mkopo kwa sababu gharama yake ni euro 400,000 na zaidi, yani zaidi ya milioni 800 za Kitanzania. Kwa hiyo Simba watamchukua kwa mkopo, lakini baadaye na vipengele vitakavyokuwa vimembeba, akifanya vizuri zaidi atasajiliwa moja kwa moja na kikosi cha Simba. Lakini unaambiwa kituo kinachofuata ni kwa Steven Mukwala katika eneo la ushambuliaji la kikosi cha Simba, anayekwenda kuchukua nafasi moja kwa moja ya Pa Omar Jobe pamoja na Fred Michael Kouablan. Lakini gazeti la Sport Tanzania leo kurasa wake nyuma habari za mchezo anakwambia Mutale rasmi atua Simba Sports Club. Mzambia huyu aliyekuwa akikipiga katika klabu ya Power Dynamos sasa ni munyama, ni munyama, ni munyama. Na habari nyingine anakwambia Manji azikwa karibu na baba yake huko nchini Marekani katika jiji la Orlando. Lakini Hispania kuivaa Ujerumani robo fainali ya michuano ya Euro 2024, huku Messi azua gumzo Copa America. Simba Sports kusuka upya benchi la ufundi, huku makocha kadhaa wakitajwa kuja kuchukua nafasi ya Abdelhak Benchikha ndani ya kikosi cha Simba. Lakini pia kocha South Africa anaitwa Fadlu yupo katika rada za kujiunga na kikosi cha Simba Sports Club, bila kumsahau Steven Mukwala ambaye naye anatarajia sana kuja kuchukua nafasi ya Abdelhak Benchikha. Lakini pia Alexandre Santos yeye ambaye ni raia wa Ureno aliyekuwa anakifundisha klabu ya Atletico de Luanda naye pia katika rada za kuja kuchukua mikoba ya Abdelhak Benchikha. Lakini mifumo mitatu ambayo itambeba Chama ndani ya kikosi cha Yanga, unaambiwa siku ya wananchi itafanyika Agosti 4. Bana Clatous Chota Chama ana uwezo wa kucheza katika eneo la namba 10, mfumo wake wa kwanza huyo. Akiwekwa katika eneo la namba 10 atacheza na kuperform vizuri sana. Lakini pia ana uwezo wa kucheza winga ya kushoto, mfumo wa pili huo ambao ukipangwa akicheza winga ya kushoto atacheza vile vile kama ambavyo anacheza katika eneo la namba 10 na kufanya vizuri zaidi. Lakini eneo la tatu, winga ya kulia anaimudu vizuri sana Clatous Chota Chama. Kwa hiyo katika mifumo hii mitatu Clatous Chota Chama anaweza akawa ofa Yanga direct, yani moja kwa moja, kitu kizuri, kitu bora kuelekea msimu 24 25. Tuandikie pia maoni yako juu ya usajili huu wa Chama. Unafikiri Yanga wamekamia kufanya vizuri au ni usajili wa mbwembwe tu? Na gazeti la Taifa Tanzania, habari kubwa ukurasa wake wa nyuma anakuambia bilionea Manji azikwa Orlando Marekani. Lakini pia Ahmed Ally awatuliza mashabiki kuelekea msimu 24 25, akiwaambia kwamba mambo makubwa yanakuja ndani ya kikosi cha Simba, kwa hiyo watulie, wasiwe na haraka, wasiwe na papara, mambo mazuri yanakuja. Lakini Simba Sports Club yatambulisha winga Mzambia, huyu ni Joshua Mutale aliyekuwa akikipiga katika klabu ya Power Dynamos ya pale nchini Zambia. Lakini England, Hispania za peta robo finali, lakini pia bila kusahau Ujerumani nayo ndani ya robo finali. Lakini rasmi Chama ni mwananchi amwaga wino wa mwaka mmoja, Yanga ya mlilia Manji azikwa Marekani. Lakini Ahoua mbadala wa Clatous Chota Chama ndani ya kikosi cha Simba. Bana, huyu jamaa unaambiwa ni balaa, magoli 12, assist 9, anapiga miguu yote miwili, anakuja moja kwa moja na anataja moja kwa moja kuja kuchukua nafasi ya Clatous Chota Chama ndani ya kikosi cha Simba. Na gazeti la Wamachinga habari kubwa anakuambia Liverpool, Arsenal na Chelsea zamtaka Calafiori, huyu ni raia wa Italia. Lakini Chama aacha kilio Simba Sports, asaini mkataba wa mwaka mmoja ndani ya kikosi cha Yanga. Feitoto aingia kwenye sintofahamu mitandaoni baada ya kudelete profile yake ndani ya kikosi katika profile yake kwamba anachezea Azam FC amedelete pale, na watambuzi wakali wa mambo wanakwambia kituo kinachofuata ni Simba Sports Club. Lakini Simba yatamba kumsajili kiungo machachari Joshua Mutale kutoka Power Dynamos ya pale nchini Zambia. Huyo ni Joshua Mutale ndani ya kikosi cha Simba Sports. Bana, hayo ndio magazeti yaliyoandika na kusheheni habari mbalimbali za kimchezo siku hii ya leo, kitaifa na kimataifa. Asante na nikutakie siku njema unapoendelea kuifuatilia Wa West TV.